Sehemu ya kwanza ya somo langu tazungumzia kuambatana. Hebu sema kuambatana. Lakini sehemu ya pili ya somo nitazungumzia juu ya kutoboa njia. Kwa hiyo nitakuwa na masomo matatu ndani ya somo moja. Sehemu ya pili nitazungumzia juu ya kutoboa njia, na sehemu ya tatu nitazungumzia juu ya kuwa imara. Be strong. Funga mdomo wako, sema amen. Amen. Nataka sauti yako niipate, sema amen. Amen. Eliya na Elisha, hasa katika Biblia ukizungumzia habari za Eliya, ni mtu famous, ni mtu anayejulikana sana, Nabii Eliya. Eliya alijulikana kwa sababu ya umahiri wa utendaji wa kazi zake za ajabu. Alikuwa na huduma ambayo tunasema ni huduma ya kipekee. Eliya huyu ndiye aliyefunga mvua miaka 3 na nusu katika Biblia, hakuna mwingine. Eliya huyu ndiye aliyeshusha moto mbinguni ukawaunguza wanajeshi wa mfalme na asikamatwe. Huyo mwanaume sio kucheza naye. Eliya huyu aliyechinja watu 450 kwa upanga, kwa mkono wake. Hebu nitazame. Wewe ukiona maiti moja tu unatetemeka mpaka unasimia. Jamaa alichinja vichwa 450 ya waabudu Baali kwa upanga kwenye mto mmoja, na hakuna swali mpaka leo hajawahi kushtakiwa duniani. Yaani serikali zimekuwepo, haijawahi tokea serikali kamkamate Eliya kwa kosa la kuchinja watu 450 kwa upanga. Nitazame mimi, ukiinama inama utasinzia, na hapa sio hospitali pa kulazwa. Kwa hiyo Eliya ndiye mwanaume pekee alifanya huduma ya kipekee, na mwisho wa huduma yake Eliya alipanda mbinguni kwa gari la moto. Yaani maisha ya Eliya katika Biblia ni ya kipekee. Sasa Eliya alikuwa na mwanafunzi wake aitwaye Elisha. Wakati Eliya anataka kwenda mbinguni kunyakuliwa, akamwambia Elisha, kaa hapa niende Gilgali, Mungu amenituma huko. Elisha akasema hapana, tunaenda wote. Hiyo inaitwa kuambatana. Fungua mdomo wako, kila mmoja sema kuambatana. Kuambatana. Toa sauti yako, sema kuambatana. Kuambatana. Elisha aliambatana na Eliya mpaka akaichukua huduma ya Eliya. Watu wengi hawafanikiwi maishani mwao, aidha katika huduma zao au hata katika familia zao, kwa sababu moja: hawaambatani na watu wema waliowatangulia. Hebu sema watu wema walionitangulia. Sisikii sauti yako jamani. Hebu sema tena. Kwa sababu katika jamii, katika kanisa, katika nchi kuna watu wazuri, watu waliofanya. Hata Biblia inasema hivi, waangalieni waliofanya mazuri, mwisho muige mwenendo wao. Nisaidie kusema amen. Amen. Hapo ulipo wewe katika maisha yako umeambatana na nani mwema aliyetangulia? Nani? Mmeenda ukaambatana makahaba, mmeambatana wahuni, mmeambatana wavuta bangi, mmeambatana watu ambao akili zao ni shwagara bagara. Yaani timu yako, watu ambao uko karibu nao ni watu wenye sifa mbaya. Tutakutoa hapo. Shika mkono jirani yako, mkazie macho makali kama ya kwangu, halafu muulize rafiki yako ana tabia gani? Mbona unamuuliza kwa mashaka? Muulize wale marafiki zako wana tabia gani? Inua mikono juu kwa sauti na uchangamke, sema Bwana Yesu, niepushe kuambatana na watu wabaya wanaoweza kuharibu maisha yangu, watu waovu, watu wa hovyo, watu wasiofaa. Sema Baba, niepushe nao katika jina la Yesu. Naomba makofi ya kiwango cha hali ya juu kabisa. Nataka utoe sauti useme amen. Unapoambatana na watu wa ovyo, na wewe utakuwa mtu wa ovyo. Unapoambatana na Alimwambia hivi, niache niende, we baki hapa. Yaani yule unayembatana naye kwambia, niache niende. Elia alisema sikuachi. Haleluya, Bwana asifiwe. Alisema nini? Sikuachi, naambatana na wewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaenda naye, akafika mahala Elia na Elisha akakuta mto wa Yordani. Elia akachukua vazi lake akayapiga maji, maji yakagawanyika, wakavuka. Wakati Elia anayapiga maji, Elisha anafanya nini? Anaona. Sema amen. Ujue hutakaa ufike mbali kama unafuatana na watu walioishia karibu. Utafika mbali wakati unaambatana na watu walioishia karibu. Huwezi kuwa tajiri wakati unaambatana na maskini. Kama unataka kuwa tajiri, ambatana na matajiri. Unataka kuwa pasta mzuri mwenye upako, ambatana na wachungaji wenye upako. Maana ule upako wao ndio watakuambukiza wewe. Kuna wanaume wazuri hapo, wapige kelele waseme amen. Sasa wewe katika maisha yako hujawahi kupata mtu mzuri wa kuambatana naye. Umeambatana na watu wa hovyo hovyo, hawana akili, ni wahuni, hawana msimamo, ni mashwarobaro, ni mashwagarabagara. Hao ndio umeshikana nao, hawana neno la maana, wanaongea upuuzi, wanaongea tope. Alafu tukutoe hapo wewe tupate mtu wa maana kwako. Jiepushe nao. Naongea na watu hapo. Watu ndio wanaoharibu mtu. Nimesemaje? Haleluya. Jiepushe kuambatana na wanawake. Kama wewe ni mwanamke, rafiki yako ni mwanamke aliyeolewa, olewa, olewa. Ashaolewa, aliolewa na Msukuma wakaachana, akaolewa na Mjita wakaachana, akaolewa na Mkere wakaachana, akaolewa na Moa wakaachana. Sasa hivi amepata Mnyiramba. Ndio rafiki yako, na wewe ndoa yako utaivunja saa hii. Wengi maisha yenu yamezidi kuwa ya hovyo because the people who are your friends are failures. Hebu sema watu walioshindwa. Naomba nitazame nikusaidie. Yaani ukinilaumu utakutana na pigo la Mungu. Nataka maisha yako yaende mbele. Wewe unaambatana mtu ambaye alishafeli feli kila kona. Hela hana, kazi hana, mume hana, mke hana, nguo hana. Katika mji wa Mwanza umejaa magari, hata kagari kama mkweche huna. Hata kale kakutembea tu hivi huna. Yesu aje kwako, utambeba na nini? Eh? Inua mikono juu. Tamka, sema nakataa kukosa vitu. Kuanzia leo, ee Bwana, nibariki kwa mali. Shusha mikono. Mbona mnaongea pole pole? Mtu unajua watu wengine wanafiki. Hapa kwenye neno la Mungu hatuweki unafiki. Funga mdomo sema amen. Toa sauti sema amen. Unatakiwa uwe na vitu. Sio wengine watu hapa. Ili wewe ufanikiwe unatakiwa udumu katika kazi hiyo kwa miaka mingi. Kwa miaka nini? Naomba uongee kwa miaka. Kwa sababu kadri unavyofanya ile kazi ndivyo unagundua mbinu zake, unagundua njia mbalimbali, unapata uzoefu, unaelewa mambo mengi kwa sababu ile kazi ni ya kwako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu hatulii. Akija kanisani akikaa mwaka mmoja analiacha kanisa aenda lingine. Pale anapata kama miezi miwili anaenda kanisa lingine. Okay, najua makanisa siku hizi nayo kelele ni nyingi na ni sawa na ni Biblia. Lazima kila mhubiri apige kelele watu waje. Lakini wewe ulishaingia kanisani, yule anayehubiri yule hakuiti wewe, anaita wengine. Unapoenda kule umetika mwaliko sio wa kwako.
Amina.
Hii dunia ina kelele nyingi. Sio kila kelele kuhusu wewe. Mimi ikifika wakati wa sikukuu za Pasaka na Christmas, huwa nasikia barabarani midundo. Tu, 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 tu. Haya, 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 CCM. Tu, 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 tu. Atakuwa hapa sio nani? Mimi nasikia lakini siendi. Ule mwito sio wangu, mwaliko sio wangu. Maana mimi sialikwi huko.
Wakaenda wote wawili mpaka kukabili mto wa Yordani pale. Biblia inasema watu 50 wa wale wana wa manabii wakatoka lazima mbele, wakasema ukabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake lililokuwa juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika. Hebu sema Eliya akayapiga maji kwa vazi
Eliya akayapiga maji kwa vazi
yakagawanyika. Rudia tena, sema Eliya akayapiga maji kwa vazi, vazi lake la juu, maji yakagawanyika. Sema maji yakagawanyika. Sema maji yakagawanyika. Rudia, sema maji yakagawanyika. Haleluya. Eliya ni nani? Nimeshakwambia habari za Eliya kidogo, utumishi wake in short nimekwambia. Ni mwanaume aliyewahi kuwachinja watu 450. Yaani roho ya Eliya baba, moyo huo yaani kuupata ni ngumu. Unaweza ukachinja na wapili na wanne mpaka 10. Eliya alichinja 450. Na sio watu wadogo wadogo, makuhani wa Mungu yule aitwaye Baali. Hebu niangalie. Hebu niangalie. Unajua kuna watu wanafikiri kumtumikia Mungu ni kazi ya lele mama. Nataka nikwambie hivi, ukiona mtu anafanya kazi ya Mungu kwanza yuko na akili sana. Halafu ana moyo mkuu. Mpe shikamoo. Kazi ya Mungu ni ngumu na inahitaji akili. Eliya aliwakamata 450 akawachinja kwa mkono wake kwenye mto Kidron na wakaisha wote. Na hajawahi kukamatwa mpaka kesho. Na wakati wanawachinja serikali zilikuwepo, hakuna aliyenyosha mkono kumkamata. Kwa sababu ni juzi yake alikuwa ameua askari 50 50 mara 4 waliokuwa wameje kumkamata. Utanyosha mkono hapo? Sasa ndio huyu Eliya yuko na Elisha akachukua vazi lake la juu. Kama ingekuwa ni mimi hapa ningetoa koti. Halafu hakusema kwa jina la Yesu. Wala hakusema kwa jina la Jehova. Alichukua vazi lake tu akayapiga maji yakagawanyika. Hajasema kwa jina la Mungu. Amepiga maji kwa vazi yakagawanyika. Maana yake Eliya alikuwa na nguvu ndani ya mwili wake ambayo maji, nature inaelewa, nature inajua. Hebu sema nature inajua. Tatizo lako wewe uongeaji ndio shida ulionayo. Unakaa kiburi hivi. Hebu sema nature inajua. Nature ni nini? Asili. Udongo, maji, vitu vyote vya asili vinajua. Vilikuwa vinajua who is Elia, Elia ni nani. Kwa hiyo hakusema kwa jina la Yesu, si kwa jina la Jehova, hamna. Alikunja vazi tu akayapiga maji yakagawanyika. Nataka wewe uchukue kwa utaalamu. Inua mikono juu. Sema nachukua kwa utaalamu ya kwamba dunia na vitu vilivyomo vinanitambua mimi ni nani. Mimi ni tawi la Mungu aliyeko duniani. Sema mimi ni sehemu ya Mungu. Sema kwa sauti. Ambaye niko duniani namwakilisha Mungu. Mimi ni cheche iliyotokana na Mungu. Naomba makofi ya kiwango. Piga makofi yako.
Shida nazuia. Pokea upako kutoboa leo. Upate kutoboa kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja mwenye roho ya Mungu apige kelele aseme amina yenye afya hapa.
Hebu sema natoboa. Toa sauti kuliko jirani yako, sema lazima nitoboe. Hebu rudia tena. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika maisha kila mtu lazima kuna mto Yordani mbele yako. Hebu sema mto. Ule mto unazuia usivuke. Sawa? Unatamani uende mbele, mbele kuna mafanikio, unaziona hela, unaona ndoa, unaona nyumba, unaona shera, unaona anameremeta, lakini hutoboi. Kwa sababu umebeba tabia ya kujidharau. Unajiona wewe ni mwenye dhambi, unajiona wewe hufai, unajiona wewe huna nguvu. Ujionavyo sivyo ulivyo.
Akayapiga maji. Hakusema kwa jina la Yesu, hakusema kwa jina la Jehova, hakuanza maombi ya kufunga na kuomba, hakuanza sio atafute nini. Biblia
Inasema katika kitabu cha James, Yakobo anasema Elia alikuwa ni mtu mwenye tabia moja nasi. Yaani alikuwa binadamu wa kawaida, kama Msukuma wa kawaida, kama Muha wa kawaida, kama Mchaga wa kawaida, kama Mjita wa kawaida, kama Mnyambo wa kawaida, kama Muhaya wa kawaida.
Lakini Biblia inasema Elia kama mtu mmoja nasi alifunga mvua miaka 3.5 isinyeshe, na mvua ikatii. Kwa nini? Elia alijitambua yeye ni nani, alijua ameumbwa kutoka wapi, ametumwa na nani, ana nafasi gani. Nataka leo nikupandishe, nikuingize kwenye nafasi yako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni Mungu mdogo aliyekaa duniani. Unaweza kupiga kelele ukasema amina ili Bwana kutembelee. Ni kazi yako yapige maji. Piga kelele, sema ndio.
Piga maji. Naongea na watu hapa. Wote hapa mbele yenu kuna mtu umezuia. Fanya hivi. Fanya upanga hivi. Sio hivi. Hivi. Sema napasua mto. Sema kwa nguvu.
Sema kuanzia saa hii, ewe maji,